Kwa sisi ni mechi ya ligi, ni mechi ya Derby. Tunajua umuhimu wa hiyo mechi, tunajua umuhimu wa pointi tatu kuelekea sana sana kwenye msimamo wa ligi. Tunajua kama tunaweza tukaongeza gap na ikatupa ile confidence, ile wakati mzuri wa kwenda kufanya vizuri kwenye ligi. Na la pili tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye iko bora, imetoka kucheza mashindano ya Afrika, imetolewa katika quarter final, which is a very good achievement. Wana wachezaji wenye wanajua, wana ubora kwenye ligi, wana uzoefu kwenye ligi. Tuna imani kama kesho itakuwa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu kwenye pande zote mbili, lakini tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri, afu tutatafuta hizo point. Na kikosi chote kwa ujumla, ukitoa mchezaji Yakuba mwenye alikuwa iko na majeraha ya muda mrefu na pia Chiko tuweze kuyafikiria. In anyways, pressure ya kesho inapaswa kuwa, hata wangekuwa wa 10, hata sisi tungekuwa kwenye nafasi nyingine, pressure inapaswa kuwa, lakini ni kweli kesho pressure inakuwa kubwa kidogo juu situation ya hii miaka ya nyuma. Nadhani kama hii miaka mitatu minne ya nyuma hatujaenda kucheza mechi Yanga iko kwenye fasi penye iko na Simba iko kwenye hapa penye iko, na gap ya point iko kwenye in favor ya Yanga. Sasa hicho ndio kitu chenye kinaleta nasema watu wana imani kubwa, pia imani inaendana na pressure kubwa.
Asante kwa majibu ya swali la pili, na sasa nakaribisha swali la tatu. Yes. Hapana.
Kocha, hongera kwanza, unaenda kwenye mechi hii ukiwa unaongoza ligi, lakini takwimu zote zinaegemea upande wako. Lakini nilikuwa nahitaji kufahamu mechi ya mwisho timu hizi zilipokutana, mlicreate chance nyingi, mlitengeneza nafasi nyingi za magoli, lakini mlikosa magoli mengi. Tunaenda kucheza dhidi ya Simba ambayo inaonekana iko bora pia, imetoka mashindano ya kimataifa. Mmefanyia kazi kiasi gani? Kwa sababu nafasi huenda nazo zikawa finyu, pengine mnayoipata muitendee haki. Lakini pia nilikuwa nahitaji kufahamu kuna ugumu wowote, kwa sababu tunafahamu kocha Nabi hata kuwepo kwenye benchi, lakini pia hataingia kwenye vyumba vya kubadilishia.
Kitu chenye naweza kusema ni kuelekea mechi za Derby za hivi zimeshagaonesha kwa hii miaka ya nyuma kama ile timu yenye inaenda kwenye mechi ina watu wanazania kama yeye ndio inaenda kufunga, inakuwaga tofauti sana. Mwaka jana Yanga ilikuwa haiko vizuri sana, lakini kaenda ikafunga Simba. Nadhani hata mechi zote mbili za mwaka jana Simba haikufunga Yanga. Sasa hicho ni kitu chenye na sisi tumekaa na wachezaji tukasisitiza sana. Kwenye mechi za Derby hapakuwagi mtu kusema ase huyu mtu ndio favorite, ase anaenda kufunga. Hapana. Mechi ya Derby ni mechi iko special. Haiendani na takwimu hata moja. Juu ni sana sana ni emotions. Emotions za watu, wachezaji kuingia uwanjani, naenda kucheza na Simba, mchezaji wa Simba anaenda kucheza na Yanga. Sasa vitu vyote vya takwimu vyote vinatia pembeni. Juu tuna pointi kama sijui 10 za difference, tuko wa kwanza, hatujafungwa, hawa tunaenda kuwafunga tu. Hapana. Hii ni mechi ya tofauti na inapaswa kucheza, inapaswa kuwa na maximum concentration. Kitu cha pili umesema mechi imeisha, tume create opportunities mingi, hatukuzitumia, ni kweli. Tunaenda kwenye mechi ya kesho, tunaenda kucheza na mpinzani mwenyewe na yeye yuko kwenye level ya juu. Tunajua kama opportunities za kesho hazitakuwa mingi. Sasa inabidi zile kidogo unapata, hata ile half ya opportunity unapata, inabidi uigeuze iwe opportunity wala iwe goal. Camp tumeshaviandaa, Tumeshaandaa gisi tunaenda kucheza, tumeshaandaa timu ya mechi tukisema kama tunaenda dakika za mwisho, kama tunaongoza tunafanya hivi, kama hatuongozi tunafanya hivi. Sasa hivyo ni vitu vyenye tunatoka kambini tumeshamaliza, na pia dakika 90 sana ni za wachezaji, sio za kocha. Kocha analalamika tu pale uwanjani, lakini maandalizi atamalizika.